Okay jamani, leo ni vuta ni kuvute kati ya Jawad, Fei pamoja na Alia. Fei anaambia sikilizeni, nini mnachonifanyia? Siwaelewi maana yake mnayomaanisha hapa. Huyu bibi Alia anamwambia sikiliza, kuwa mpole tafadhali. Shirikiana wewe mwanasheria tulikuletea. Huyu jamaa Fei akaambia mwanasheria gani mnayoniletea hapa? Nishirikiana naye kwa kipi? Ila Alia akamwambia sikiliza, mimi niko upande wa mdogo wangu. Wewe upo upande gani? Tafadhali endelea kujitetea kwa mwanasheria. Huyu bibi Fei alivyoona vile akasema sikiliza, mimi sina chochote cha kusema na sina chochote naweza kuwasaidia, tafadhali mwanasheria wewe nenda zako, usiwasikilize hapa. Ila Jawad akamwambia sikiliza wewe, nakwambia kwa ufupi sana, niambie huyo mtoto uliyembeba tumboni ni wa nani, ili hichi kikao kiweze kwenda. Bibie Fei akamwambia sikiliza, inatosha, nishakupa roho yangu, tafadhali niachie mwanangu, niachie mwanangu mwenyewe, huku akitazamana kwa macho makali Fei pamoja na huyu mshikaji Jawad. Ghafla bibie Fei tumbo likaanza kumuuma na kuanza kupiga kelele, tumbo tumbo tumbo. Hawa Alia pamoja na Jawad alikuwa wanamshangaa tu, wanakisi bibie Fei anafanya maigizo. Tumbo likawa linazidi kumgonga yule bibie na kumnyonga kweli kweli, damu zikaanza kumchuruzika kutoka sehemu za siri. Kuchuruzika kule kwa damu ndo kuliwafanya kujua kwamba yule bibi alikuwa hafanyi maigizo, alikuwa ni serious kabisa. Wakamchukua na kumwaisha hospitalini. Hospitalini akapelekwa kwenye chumba cha dharura, huku akizidi kuongea na madaktari. Daktari, itawezekana kweli hili jambo? Huku bibi akisema, e Mungu wangu naomba unisaidie, e Mungu wangu naomba unisaidie. Bibi akawaishwa kwenye chumba cha dharura, huku Ali akizidi kutahamaki jambo lile. Haya sasa kule chumbani bana, bibie Fei alifanyiwa kipimo cha ultrasound ili kuangalia ule ujauzito umetoka ama ni nini imetokea kwenye ule ujauzito, labda ni miscarriage au kitu chochote. Wakati ndio kutazama ule ujauzito kwenye screen, ilija kufahamika kwamba ujauzito uko salama na hakuna chochote kilichoharibika. Bibie Fei alivyosikia vile alifurahia sana.